Alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwa wale ndugu zangu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, naomba tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ndugu zangu ambao wamelazwa katika mahospitali tofauti tofauti nchini Tanzania, ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ibada ya kuwapatia maradhi, basi namuomba Mwenyezi Mungu awafanyieni wepesi mpate kupona kwa haraka. Mwenyezi Mungu apate kuwaregesha katika familia zenu, muendelee kujumuika na familia zenu katika majumba yenu. Tuendelee na ujenzi wa taifa. Mwenyezi Mungu wajalie afya njema ndugu zangu ambao wamelazwa katika mahospitalini, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia afya njema, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo alichotujalia, kwamba kuna watu wanamiliki pesa, wanamiliki kila kitu, lakini afya hawana. We ambao uko hapo, utajiri uliokuwa nao ni wa afya, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Eneo nguruma leo hapa, eneo ngia simu nyingine ni dalali wako Hakwea Hakwea ambaye anapatikana katika mitandao ya kijamii. Ukienda pale TikTok unaandika jina Dalali Hakwea Hakwea. Ukienda pale Facebook akaunti za kutosha, jina moja Dalali Hakwea Hakwea. Ukienda pale Instagram kuna akaunti mbili, jina moja tu Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale YouTube kuna channel mbili, nenda ka subscribe pale naongezea subscriber, kuna akaunti mbili, jina ni moja Dalali Hakwea Hakwea. Kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena nakuletea kazi mpya hapa ambayo ina gharimu shilingi milioni 110 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 110. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Dovya almaarufu kwa Masista, ndipo inapopatikana nyumba hii. Hii nyumba kiwanja chake ni squatter area ambayo kwamba dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa kwa afisa mtendaji. Kiwanja chake kina square mita zisizopungua 450. One love, nawapenda sana nikiwa mazingira ya nje, twenzetu ndani tukapate kuona mazingira jinsi yalivyo, au tuendelee kuwazungusha nje kisha baadaye tunaenda ndani. Mazingira yetu ni kama unavyoonekana mda wangu. Tukiwa tunaendelea kuangalia mandhari ya nje, basi tunaambatana na namba zetu za simu ambao kwamba mtandao wa TTCL ni 0737614371, Tigo ni 0713966296, Airtel ni 0787966296, Voda ni 0765 50 70 40. Nyumba ina frame moja, imejengwa ndani kwa mfumo wa kuweka wapangaji. Kuna nyumba kubwa, kuna baikota ya kutosha yenye vyumba vya kutosha. Haya ndo mazingira yetu yalivyo kwa huku, na kuonesha chocho kwa chocho, chocho kwa chocho, pate kuona mazingira mazuri kabisa. Hata ukipiga simu unakuwa kila kitu umeshakiona. Ukipiga simu unakuwa umeshaangalia kwa kila kitu, maswali na majibu yanakuwa ni machache sana mda wangu, na kwenda chocho kwa chocho. Haya ndo mazingira yetu ya uwani huku kwa nje huku. Iko hivi, iko namna hii. Twenze tu ndani sasa. Wangu mteja wangu hapa anaingia ndani kama unavyoona mazingira yako hivi, naingia ndani hapa mda wangu. Nikisimama labda nipate kusimama hapo pate kuona jinsi mazingira yalivyo. Kile pale unapoona hapo simama yule bwana kwenye AC ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwamba kuna chumba kimoja kile pale kinajitegemea, choo chake ndani, kinapangishwa 100,000. Kuna chumba hichi hapa, hichi ni chumba na kimoja nacho kinajitegemea, kinapangishwa 100,000. Kwenye siri ya pale unaiona kuna chumba hichi hapa hichi ambacho unapoona hapo kuna chumba na sitting room unatakiwa 150,000. Kwa hiyo ukipiga bajeti kwamba 150,000, 100,000, 100,000 unapata 250,000 upande wa huku. Yaani inauzwa na kupangishwa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyosema tayari kuna wapangaji. Inauzwa na kupangishwa. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe tayari kuna wapangaji, umebaki chumba kimoja tu basi. Mazingira yetu ni kama unavyoona. Huu ni upande mmoja wa nyumba kama unavyoona, ambao ni baikota hiyo hapo, imejengwa chumba na sitting room. Mazingira yake kama unavyoona, mazingira yako hivi. Hapa nikisimama hapa na kuonesha mazingira ya nyumba kubwa ambayo ndio yapo unaiona. Hii nyumba kubwa ina vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, chumba kimoja master, ina store, ina jiko. Jiko lake lile pale unaingilia kwa ndani. Kuna jiko ile hapa la familia ambao wanapika huko watu wengineo. Huku mazingira ya huku yapo hivi. Kuna choo cha public kwa ajili ya wageni wageni, kwa mazingira yake yako hivi. Napita kwenye chochoro hizi, nazunguka huko kote. Mazingira kwa mimi napenda kukuonesha kona hadi kona, chochoro kwa chochoro.
Hata ukipiga simu muda wangu nyumba tayari umeshaikagua na umeshaipitia. Kuonana na dalali Hakwea Hakwea, gharama ni shilingi 30,000 service charge. Uendeshaji wa mafuta umepanda kidogo. Nyumba maji kisima, nyumba imekamilika kwa kila kitu kabisa muda wangu. Haya ndo mazingira yenyewe unavyoona muda wangu. Huku niko mbele tuseme huku. Maji yapo. Nyumba yote imekamilika, AC kwa kila kona, kila kona na AC. Chocho letu ndio hapo. Nyumba ya kisasa kabisa, bajeti yake inatakiwa shilingi milioni 110 pesa za Tanzania. Nyumba imekamilika, nyumba ina kila kitu. Nyumba ya kisasa hii hapa, dalali wako Hakwea Hakwea anakuletea mali mpya, kazi mpya. Kila sekunde moja ina faida kwako, usisubutu kupoteza. Maji ndo kama yanavyoonekana hapo muda wangu. Maji hapo, maji safi kabisa ya muda wangu. Hii sio nyumba ya kuacha muda wangu. Njoo chukua nyumba hii hapa, njoo kaa chini na mwenye mali mfanye mazungumzo. Kumbuka bei nilokutajia milioni 110, mazungumzo mezani. Milioni 110, mazungumzo mezani. One love, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Video yetu tunaishia hapa, tunaimalizia hapa muda wangu. Kumbuka namba za simu ulizotajua zote, namba za simu zinapatikana WhatsApp namba zote. Jina ni Dalali Hakwea Hakwea katika mitandao ya kijamii, nenda Facebook, nenda Instagram, nenda TikTok, nenda YouTube. Anayeongea simu nyingine ni Dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu umeshatajiwa, ziko namba 4 ya mitandao minne. One love, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Jioni njema na mchana mwema, ambao leo tunaongelea ni tarehe 16 siku ya Jumamosi. Goodbye.